Step 2, kabla ya kufanya chochote, jiridhishe na details zako ambazo uko nazo. You can see here Freepik wana hii interface yao hapa, ina files, ina stats, ina ranking, ina search trends, ina visual trends, guideline, contact, App Store, profile, billing and invoice, feedback and AI community. Jiridhishe details zako kwa kuja kwenye profile na billing and invoices. Swala la kwanza kabisa, jiridhishe kwa profile. Takuja kwenye profile. Je, jina langu liko sawa? Okay, jina langu liko sawa. Hizi details zingine zote ziko sawa, ziko sawa. Unajiridhisha hatua ya kwanza. Hatua ya pili, jiridhishe kwenye billing and invoices. Nita click, lazima nilete kwenye new tab like this. Kulingana na site yao ilivyo, lazima ataleta kwenye new tab. Hivi ni vitu muhimu sana ambavyo natakiwa uvizingatie sana Freepik. Ukishakuja kwenye billing and invoices, nitaangalia invoice ni 00, hapa kuna invoice yoyote ambayo kwa ndo tumeanza. Nitakuja kwenye billing information. Hivi vitu muhimu sana. Billing information nita click, nitaangalia sasa. Hapa ndo sehemu muhimu. Ili ulipwe lazima hizi details za hapa ziwe correct. Yani lazima hizi details za hapa ziwe correct. Page nyingi ukiingia YouTube au whatever hawaelezei sana hizi details za hapa. As you can see, Freepik wajanja sana, wameweka hapa kuna hizi file ambazo zinakuwa wameweka hapa kuna status ya missing, pending of validation, accepted and rejected. That means ukijaza details zako tofauti zinaweza kuwa rejected, hutoweza kulipwa. Ukijaza details zako sahihi zitakuwa accepted, utalipwa. Unachotakiwa sasa kwanza ni kujaza hizi detail. Detail hapo unazojaza ni detail zako sahihi. Yaani wewe ni Mtanzania, tumia NIDA. Kwa sisi wa Tanzania tunatumia NIDA. Full name, utaandika full name, wewe ni nani? Geza Simon. Full name ni Geza Simon, unaandika. ID, tumia namba yako ya NIDA ujaze hapo. Address, jaza address ulioijaza kwenye namba yako ya NIDA, isitofautiane. Phone number unaweza kutumia ambao hata uko nayo currently, it's okay. Postcode, jaza postcode ambazo ni mtaa uliopo kwenye namba ya NIDA. Unaweza uka Google postcode zinapatikana. City, unajaza city ambayo umejaza kwenye namba ya NIDA, and country hadi hiyo kwenye namba ya NIDA guys. You know country ni Tanzania as always. And then kuna payment method. Payment method, hii sasa ndo sehemu ambayo unaenda kulipwa. Ujiridhishe na payment method unayotumia. Kuna wanatumia njia mbili tu peke yake, PayPal na Payoneer. PayPal as mnavyojua kibongobongo hakuna. Of course ipo, lakini ni kwa ajili ya kununua, sio kupokea. Kwa ajili ya kufanya manunuzi, sio kupokea pesa. So PayPal kibongobongo hakuna. Otherwise kama una rafiki yako yuko Kenya au wherever au country ambazo zinakubali PayPal, unaweza kuongea naye akafungua PayPal kule, akawa ana withdraw pesa kupitia PayPal yake. Awe mwaminifu na unamwamini, ana withdraw pesa kupitia PayPal yake and then anakutumia wewe kama kwa M-Pesa kama kawaida. And then kuna Payoneer. Payoneer pia wana huduma zao Tanzania zinaruhusu, lakini sasa Payoneer account yako kuwa verified kidogo ni changamoto sana sana sana. Yani wanahitaji vitu ambavyo kibongobongo hatumii sana. So utatafuta njia yako mwenyewe ya kufanyaje, ya kutumia utatafuta payment method yako utaijaza. Kama ni PayPal watakuomba ujaze email, kama ni Payoneer pia utaclick watakuomba ujaze email pia. Kuna select currency. Hapa currency kuna mbili, kuna USD na euro, kuna dola na euro. So mimi napenda sana ili watu wengi, kwa sababu tunatumia dola, napenda sana kushauri tumia dola. Natumia dola in which primary currency ya Freepik ni euro. So uta click hapa I understand na uta save changes zako ambazo uko nazo. Mimi nimegoma kwa sababu sijajaza chochote huku juu. So wewe utajaza details zako muhimu ambazo ni za uhalisia. Freepik hawalipi janja janja, wanalipa watu walio katika uhalisia.
So let's back on step 3. Before to step on step 3, kuna kitu ambacho nataka niwaonyeshe. Kama hii unavyoona hapa, hii ndo akaunti yangu halisi. So lakini pia kuna kitu kinaitwa my document. My document ni sehemu ambapo utaupload nakala yako. Mimi niliupload nakala mbili kwa wakati miwili tofauti. Nakala ya kwanza ilikuwa accepted na ya pili pia ikawa accepted. Kwa nini niliupload nakala mbili? Nakala ya kwanza ilikuwa ni picha peke yake, as you can see right here, ambayo picha hii changamoto yake kubwa ilikuwa ni kwamba kwenye malipo invoice zangu nyingi zilikuwa zinakuwa rejected. Ubaya hazionyeshi hapa. Invoice zangu nyingi zilikuwa zinakuwa rejected, lakini nilipokuja kwenye kuupload nakala yangu ya pili ambayo ilikuwa ni nakala ya kitambulisho cha NIDA like this, invoice zangu zikawa sasa zinaenda zinakuwa accepted as you can see, 77, hii 400, 88, 66, hii 49. So unaona kabisa kwamba ni kosa dogo tu ambalo mtu ukilifanya umeteleza na uwezi ukajua changamoto nini. Especially mtu kama mimi nilihangaika sana sana kujua changamoto nini, kwa nini invoice zangu zinakuwa rejected, lakini ni vitu vidogo vidogo ambavyo watu wengine hawavielezei na hawawezi kuvielezea na huenda hawajui pia, nisiwalaumu, lakini mimi nilihangaika kwenye kupambana huku na huku. End of the day nikaja kujua kwamba ili kufanikisha ni kuhakikisha kwamba details zote ziwe sahihi. Na kwa nini nashauri kwamba huku kwenye billing information ujaze details zako zilizopo kwenye namba yako ya NIDA? Ni kwa sababu ukijaza huku details sahihi, that means huku utakuja kuupload nakala yako ya NIDA. Kwa hiyo in case nakala ya NIDA ya huku imetofautiana na details za huku, lazima uwe rejected right here. So hicho kitu cha kuzingatia. So let's step on step 3. So step 3 ni kujua ni kitu gani unachohitaji kuupload. Napenda kushauri sana watu kusoma guidelines.